Mimi niseme kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu haya yote ni Mwenyezi Mungu anapopanga jambo lake, ndivyo ambavyo inatakiwa liwe. Lakini pili namshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yangu Samia Suluhu Hassan kwa kitendo cha kutumia sekunde chache kutambua kazi na nguvu kubwa ambayo nimeitumia kwenye kuanikiza mpira wetu, kwenye kutangaza mpira wetu, kwenye kuhamasisha mpira wetu. Lakini vile kwa upande wa ngazi ya klabu ya Yanga nimesaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba natengeneza hamasa na watu sasa hivi. Zamani ilikuwa mpira wanaokuja uwanjani ni wanaume tu, lakini sasa hivi jinsia zote zinakuja uwanjani kwa sababu tumeubadilisha mpira kutoka kwenye eneo la kutafsirika kwamba mpira kama wanaoshiriki wengi ni watu wa vurugu na nini, mpaka kuwa watu wa ustaarabu, kuonekana sehemu ya mpira ni kama mtoko. Sasa mama anafuatilia kwa kupitia wasaidizi wake, na yeye mwenyewe anafuatilia na anaupenda mpira. Kwa hiyo ametambua kazi ambayo nimeifanya na Mwenyezi Mungu kamuongoza siku hiyo ambayo alitualika, ndivyo akanitambua pale na kusema kwamba namtambua fulani kwa mchango wake. Na mimi kiukweli nilipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu kwanza sikutarajia, nilienda tu kwa maana ya mwaliko wa kwenda kula dina na mama, lakini mwisho wa siku nikajikuta nakuwa miongoni mwa watu ambao wamo kwenye speech. Umeelewa? Sasa si jambo la kawaida. Unajua wanasema rais anapokutaja, rais wa nchi, kinywa cha Mheshimiwa Rais ni bahari.
Baada ya kukutaja sasa rais, imebadili nini sasa kwa Jimmy Kindoki? Tutarajie kumuona Jimmy Kindoki wa aina gani?
Baada ya kunitamka vile, kwanza nimepokea simu nyingi sana za kunipongeza, lakini vile vile watu wamenitaka kuendelea hiki ambacho nacho, kwa sababu ndio kilichompendeza Mheshimiwa Rais. Lakini nijaribu kidogo kutumia sasa weledi mkubwa ili sasa niwe naendelea kutazamika na kufuatiliwa, kwa sababu mimi nilikuwa nimebezi sana kwenye utani. Kwa hiyo ni upunguze kidogo utani kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwenye mechi za kimataifa, utani tuweke pembeni. Inapofika kwenye ligi ya ndani tuendelee kutaniana, kwa sababu utani ndio unaokuza mpira wetu na ndio watu wengi wanaofuatilia kwa sababu ya utani wetu wa jadi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo kama alivyosema Mheshimiwa Rais, na mimi nitafanya hivyo. Lakini kiuhalisia kwamba nimepokea simu nyingi, watu wengi wameniongoza na wameniambia sasa hivi mdogo wetu, watu wengi watakutazama, watakuja watu wengi kukushauri. Kwa hiyo jitahidi kuwa kwenda kufanya hiki, acha hiki, fanya hiki, acha hiki. Na mimi ni msikivu, napokea vyote ambavyo naelezwa, ili mradi tu tuhakikishe nchi yetu tunailetea maendeleo na wachapakazi wenyewe ndio sisi vijana pamoja na wenzetu ambao wametuzaa wanaendelea kuchapa kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima usikilize mawazo ya watu wote ili uweze kukamilika, kwa sababu wewe binadamu kuna sehemu umepungukiwa, pungufu lako mwingine hana. Kwa hiyo mkijumuisha mawazo yenu pale ndio unakuwa umekamilisha ule ubinadamu. Ifanya na iliyotukuka, kwa sababu kwenda kwenye nchi za watu kuanikiza matokeo, na tunajua nchi za watu jinsi zilivyo. Inapofika swala la mpira wa miguu wenzetu kule kidogo wanakuwa hawana roho kama tulizokuwa nazo sisi za ustaarabu, lakini sisi tunaenda kwenye nchi za watu tunapambania vilabu vyetu, timu zinafanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mimi namshukuru sana kwa kuweza walau kunitambua kwenye hili. Milango ni kama amebariki niendelee kufanya kile ambacho nilikuwa nakifanya kwa lengo la kukuza mpira wetu Tanzania.
Reaction yako ilikuwaje? Kwa sababu si jambo rahisi kama ulivyosema. Hata kocha Nabi alivyotajwa alikuwa na isifia department yote ya Yanga, maana benchi la ufundi, lakini alivyotajwa yeye unaona kabisa automatic ajikuta amesimama, kwa sababu anafahamu ni kocha mkubwa, lakini kutajwa na rais si kitu cha kawaida. Wewe reaction yako ilikuwaje mwilini, nini ulivyojisikia wakati unatajwa na
Kwa kweli mimi nilikuwa nimekaa, Mheshimiwa wakati anaendelea na speech nilikuwa namsikiliza kwa umakini sana. Ghafla nikaona lakini pasipo kusahau naomba niwatambue, akatutamka pale. Sasa hivyo tutamka, mimi nilinyanyuka. Umeona? Nilinyanyuka kwa lengo la kujipongeza na kumpongeza, lakini nikajikuta nimestaki. Alafu nikaanza kutafakari, nchi na watu zaidi ya milioni 60. Leo hii mimi natajwa kwenye Ikulu, unaelewa, na Mheshimiwa Rais. Kwa pale nilipigwa na butwaa kwa kusema kweli, nikawa nimemtafakari Mwenyezi Mungu, kwa sababu wenyewe wanasema unaweza ukafanya kitu kizuri, watu wengi wasikueleze ule uzuri unaofanya, wakabaki kwenye ubaya peke yake. Lakini Mheshimiwa Rais yeye Mwenyezi Mungu akamuongoza, akatambua kile ambacho mimi nakifanya. Nilishukuru pale, na watu walioniona pale yani ni kama waliona nimepiga kama bumbuazi au butwaa fulani, kwamba siamini kama kweli Mheshimiwa Rais amenitaja mimi kweli. Kwa watu wakawa wananiambia yani tulia, yani ndio wewe, kazi unayoifanya ni kubwa. Kwa wenzangu, tuna safu ya ulinzi iliyokuwa bora, tuna ushambuliaji bora, timu imechukua ubingwa, viungo ndio siseme. Sasa unafikiri hapo tena sitazidiwa na nini?
Kwa hao hawalambi kitu. Wameona kabisa kwenye hizi zingine hatupati. Kwa wanataka wapambane hii, wampe mpaka mapenati manini, na hii mechi ya mwisho mwe makini sana. Kutakuwa na mapenati mengi sana Saido atayapiga. Lakini kiuhalisia hata akifikisha goli 20 hana quality ya kuwa mchezaji bora wa michuano hii. Kaka, hii ligi sasa hivi tuko mwaka 2023, ukimtafuta Saido, chukua 23 itoe ya Saido, yeye mwenyewe anabaki na 30. Kweli ligi impe mtu ana miaka 56? Tuna promote ligi ya vijana, sawa?
Na kombe la FA
Tuna promote ligi sasa hivi, tunaambia ligi yetu iko bora namba 5. Leo nimetoka kutazama kombe la kimataifa la ligi yetu, lakini lenye hadhi ya kimataifa. Umeelewa? Sasa watu wanatufuatilia sasa hivi kama ligi namba 5 watu wanaifuatilia. Unakuja kuonesha mfungaji bora Babu, haiwezekani.
na michuano ya kombe la shirikisho fainali mpo na Azam. Azam wanasema mwaka huu hawaachi.
Azam ni timu bora sana. Hii lazima nikubali. Azam ni timu bora sana sana sana. Isingelikuwa mambo yao mengine madogo madogo, Azam angekuwa mshindani sahihi wa klabu ya Yanga tofauti na wengine. Umeelewa? Kwa sababu ana wachezaji mmoja mmoja wamekamilika. Wanakosa ile pattern ya pamoja, namna ya kuwaunganisha, lakini vile vile kupata mwalimu ambaye ana uwezo wa kufuatilia asinichoke. Umeelewa? Kwa sababu naye anafuatilia, maana kuna kitu kinamvutia kutoka kwenye hamasa zangu.
Tuje kwenye ligi. Ligi inaenda ukingoni. Fiston Mayele anafikiwa sasa goli 15 na Saido Ntibazonkiza. Bado goli moja tu. Unamwona Mayele atachukua kweli?
Unajua nilichokigundua ni kwamba inapofika swala la wenzetu kutaka tuzo hizi wanakuwa wanatumia nguvu kubwa sana tofauti na sisi. Sisi Fiston Kalala Mayele mpaka anafikisha goli hizo hakuna goli la penalty. Umeelewa? Lakini wao wanapambana mpaka magoli ya penalty wanampa Saido. Yaani lengo afikishe. Kwa hiyo unalazimisha, unamkokota mgonjwa, sawa bana, unamwambia aende akakimbie kwenye riadha wakati unajua kabisa yule anaumwa miguu. Umeelewa? Kwa hiyo wao waendelee kumkokota, lakini mimi naamini Fiston Kalala Mayele atacheza mechi ya mwisho. Ataenda kuhitimisha. Lazima awe kama amekuwa mfungaji bora wa ligi ya Confederation ya Afrika, hawezi kushindwa kuwa mfungaji bora kwenye ligi yetu ya ndani. Sawa, kwa sababu ni endurance tofauti. Huku endurance ni kubwa tofauti na huku. Kwa hiyo Fiston Kalala ataenda kuwa mfungaji bora, hiyo wataki wasitaki. Na sisi swala kuamua tu, tumempa Shabani kapiga penalti nyingi, tumewapa wachezaji wengine wapiga penalti. Tungeweza kumpa Mayele, lakini why umpe? Unapoambiwa mfungaji bora sio magoli ya kutengewa. Tafuta goli. Umeelewa? Sasa yeye anatengewa mapenalti umo umo. Si hatuwezi kufanya hivyo kaka. Na mimi nikwambie tu, tuzo pekee watakaoweza kuipata wenzetu aji machachari, sio hatari. Umeelewa? Dube kidogo naweza nikampa quality, ana quality kidogo ya kuamua mechi. Lakini Dube aenda kukutana na beki zilizokuwa bora. Umeelewa? Hata kama akipata goli itakuwa 3-1, haisaidii. Si umeelewa? Kwa hiyo niseme tu hiyo mechi imeisha. Tunawashukuru wenzetu kwa kuweza kufika fainali, lakini hapo walipofika ndio wanasema baba Jeni bye bye. Kila lenye mwanzo lina mwisho, mwisho Azam umefika.
Kwenye tuzo mchezaji gani Simba unahisi atasumbua, atachukua pengine dhidi ya wachezaji wa Yanga?
Tunabeba kocha bora, tunabeba mchezaji bora, tunabeba mfungaji bora, tunabeba kiungo bora. Labda kwenye nafasi ipi? Kuna nafasi gani nyingine? Nitajie ambayo nimesahau. Hii niangalie ni mchezaji gani kwa sababu ukichukua mchezaji bora chipukizi Mzize.
Mchezaji bora chipukizi.
Umeelewa? Yaani kwamba tuzo zote zimekamilika, ni Yanga tupu. Ukiwachukua wachezaji siwaonei, lakini wao wenyewe wachukue timu yao. Niambie mchezaji gani ambaye akija Yanga anaanza moja kwa moja? Yaani kwenye nafasi ipi?
Chama anzi Chama.
Hawezi kuanza. Chama alikuja miaka 3 iliyopita, alikuwa wa moto sana. Chama ameflop. Umeelewa? Kumpa tuzo Chama ni kuendelea kwamba kuaminisha watu kwamba Chama ana ubora, lakini Chama hana ubora huo wa kumpa tuzo. Na itakuwa ni kweli kwamba amepewa tuzo. Unajua kuna kupewa na kutunukiwa. Sisi tunakwenda kutunukiwa kwa kazi kubwa tuliyoifanya. Ila kama ni kumpa unaweza akampa, lakini Chama anamzidi nane pale kwetu. Na bahati mbaya sana imepelekwa Tanga, uwanja ambao sisi tunakuwa na mushkeli nao sana, umeelewa? Uwanja ambao Yanga tunapata ushindi lakini kwa mazingira magumu. So mechi itakuwa ngumu, na niseme tu kwamba kwa sababu tumetoka kwenye michuano ya kimataifa yenye hadhi kubwa, fainali kubwa, umeelewa? Kwa maana bado tuna ile mentality ya wanasema uklabu, yani ukombe la ukimataifa, nisitumie lugha hiyo. Bado tuna ile hali ya ukimataifa. Kwa hiyo tutakapoliona lile kombe la Azam Sports Federation Cup, Tutaamini kwamba hiki kikombe ndio kama kile. Kwa hiyo tutacheza ule mpira tuliocheza wapi? Algeria. Nadhani wenyewe wameuona. Kama Mwarabu ambao tunajua kabisa akija hapa Tanzania hakuna mtu mwingine wa kumzuia zaidi ya Yanga, kapasuka kwake. Sasa itakuwa Azam. Kwa hiyo ni kwamba Azam wanakwenda kutusindikiza sisi, tunataka tukavae medali ya ubingwa na tuchukue kombe. Tunataka walau parade yetu iwe na makombe yasiyopungua matatu. Umeelewa? Tumelikosa lile la Confederation, basi haya tunayamudu kwa sababu hawa wote hawa msimu uliopita tulicheza nao hamna hata mmoja aliyetufunga. Kwa hiyo tunawajua wote. Azam imebadilika kidogo, lakini kwenye level ya kutuzuia sisi kwenye ligi tunajua tulichomfanya. Sisi tumepiga. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi yule Azam ni kama mwembe wetu wa uani. Mmoja mwembe wa uani unavyofanya, ukienda unatikisa embe muda wote, unachukuana quality ya